Sifa ya mwisho ikhwani ni sifa ya al-izzatu bil ithmi, sifa ya takabburi, sifa ya kibri. Na sifa ya kibri ya mnafiq ni pale ambapo hasa ambapo anapokumbushwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiki ni kipimo Allah anatutajia katika Qur'ani wakati atueleze kwamba hizi ni sifa za wanafiki. Wakati ule ule Allah azza wa jalla anatubainishia kwamba sifa hizi ni vipimo kwa waumini na Waislamu, kwamba tuweke kwamba ndio mizani, tusikurubie hapo. Na ukijiona kwamba unakurubia katika hizi sifa, basi jifanyie hesabu upate kurudi nyuma utoke, maana yake utakuwa unaelekea katika mojawapo wa sifa za wanafiki. Ya tano ni kwamba mnafiki au yoyote ambaye anaingia katika sifa hii ni pale ambapo anakumbushwa Allah subhanahu wa ta'ala, anafanya makosa, yuko katika munkar, yuko katika mukhalafat, yuko katika jambo ambalo silo, anaelekezwa kwa Allah subhanahu, anaambiwa kwamba sawa ni hivi. Akiambiwa sawa ni hivi, au akiambiwa mche Allah subhanahu wa ta'ala hivi au hayo uyafanyayo sio sawa, sasa basi ni afadhali angelikuwa amenyamaza, anyamaze. Maneno anayoyasema ni maneno makubwa. Akhadhathu al-izzatu bil ithmi, anapokumbushwa Allah subhanahu, akiambiwa muogope Allah, mche Allah, basi ndipo huzidi ghadhabu, huzidi jeuri na huzidi kibri, na kutoa maneno ya kejeli kwa yule anayemwambia. Amwambia yule anayemwambia, huyo Allah mche wewe, wewe ukimcha atosha, nenda wewe peponi. Hii ni al-izzatu bil ithmi, kwa sababu al-izza katika Qur'ani ziko mbili. Tukipata wasaa tutakuja kueleza, sasa hivi wakati ni mdogo. Al-izza katika Qur'ani ni al-izzatu bil haqqi, na kuna al-izzatu bil ithmi au bil batil, ndio hii. Kwa hivyo al-izzatu bil ithmi ni kule mtu kujiona na ukubwa, izza na nguvu na takabbur, lakini kwa njia ya batil. Inatakiwa izza, Waislamu hii ni sifa yao, lakini bil haqq iko pala pake inatumika. Ukikosea kuitumia pala pake inakuwa bil batil kama hapa. Kwa hivyo mtu yuko katika munkar, anafanya madhambi, anafanya kosa ambalo liko wazi, muttafaqun alayhi, halina shaka yote katika zile mukhalafat na munkarat, iwe ni shurbul khamri, iwe ni aklu riba, iwe ni aklu mal al-yatama, kula mali ya mayatima, kula hivi, mtu amezuia haki ya watu na kadhalika na kadhalika, mtu ameshikamana na batili. Sasa aambiwa ittaqillah, e bwana mche Allah, achana na mambo haya. Kule kuambiwa hivyo sasa ni vita. Wewe waniambia hivyo kama nani? Wewe wakuniambia mimi ittaqillah? Hebu jiangalie wewe kwanza, wewe waniambia mimi ittaqillah, wewe kama nani waniambia mimi ittaqillah? Haya ni mambo, maneno hatari ambayo ni sifa ya miongoni mwa sifa za wanafiki, sifa ya tano. Ndio maana kuna haja kubwa ya Waislamu kuzitizama sifa hizi tano kwa makini ili kuweza kujiepusha nazo. Akhadhathu al-izzatu bil ithmi, natija na makazi na adhabu ya watu hawa ambayo amewataja Allah azza wa jalla ambao ni wanafiki. Anatuambia katika Qur'ani, fahasbuhu jahannam, inawatosheleza watu hawa moto wa jahannam, ndio makazi yao. Wabisal mihad, na jahannam ni makazi ambayo ni maovu na mabaya sana, yatakaokwenda kuwa ni makazi ya watu hawa walio na sifa hizi ambao ni wanafiki. Kwa hivyo kuna haja kubwa Waislamu kuzingatia sifa hizi ili tujiepushe kwa yote ambaye si lazima kwamba uwe umeingia kikamilifu, lakini ukiona kwamba kuna ishara kwako au kwa Muislamu yoyote, ni umpe tanabu kwamba hapa kuna tambii, hii sifa sio sifa ya Waislamu, hii sifa ya unafiki, hii sifa ya kadha, wala hakuna haraji yoyote ndani yake. Na maana yake ni kwamba hata Muislamu anapofuatwa kuambiwa ittaqillah si jambo baya. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab khalifatu Rasulillah, amiri wa Waislamu, siku moja aliwahi kuambiwa ittaqillah. Jamaa waliokuwa wamekaa naye wakashtuka, wakamwambia yule aliyemwambia Umar ibn Khattab, amwambia wewe vipi bwana? Hebu angalia maneno anasema, wewe umwambia nani maneno haya? Umar ibn Khattab radhiallahu anhu akawaambia waliokaa nao, mwacheni. La khaira fikum in lam taquluhu lana, mtakuwa hamna khairi ikiwa maneno kama haya hamtatuambia sisi. Kwa hivyo lazima na sisi pia maneno haya wakati mwingine moyo mtuambia. Khalifatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Aliambiwa ittaqillah, wala hakukuwa na ubaya wote, hakukuwa na haraja yote. Aliyachukua maneno yale kwamba ni ukumbusho wa Allah subhanahu wa ta'ala tu ambiwa, na yeye akajibu sami'na wa ata'na, la haraj. Kwa hivyo ndio sifa ya mu'min, akiitwa katika takwa, akiitwa katika mambo mema ukubali na huitikia kwa mwito mwema, wala hajiwi na ghadhabu na hamasa ambazo ni za kijahilia. Akamkemea yule aliyemwambia maneno haya, ambaye amekuja kumlekeza maneno ya haki na katika usawa.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله.
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.